Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za leo. Leo bwana, nimetembelea katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini ambayo iko Mitengo ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Lengo kubwa ni kutembelea kwenye maabara ambayo inapatikana ndani ya hospitali hii. Lakini ndani ya maabara hiyo kuna kitengo kimeanzishwa pia cha microbiolojia ambacho kazi yake kubwa ni kupima mgonjwa hasasa kuhusiana na masuala ya U.T.I na vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi hali jinsi ilivyo huko mtaani. Lakini ukifika kwenye kitengo hiki wana uwezo wa kukupima na kugundua kwamba ni aina gani ya dawa ambayo unatakiwa uitumie ili moja kwa moja iende ikatibu hiko ambacho kinakusumbua. Sasa nikwambie tu kwamba kitengo hiki kimeanzishwa kupitia makusanyo ya ndani, fedha ambazo zimepatikana mara baada ya kukusanya fedha ambazo zinapatikana ndani ya hospitali hii, na kikaanzishwa siku chache zilizopita. Hivyo basi Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuja kuzungumza na mhusika wa jambo hili, atuambie kiundani limekaaje. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa majina naitwa Kenan Malindisa, ni mtaalamu wa maabara kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kusini. Katika hospitali yetu tuna kitengo cha maabara, lakini ndani ya maabara tuna vitengo vidogo vidogo. Kwa namna pekee tuna kitengo cha microbiolojia ambacho hiki ni kitengo kipya. Ni kitengo kipya katika maana ni huduma mpya ambayo tumeianzisha kwa ajili ya uchunguzi kama ilivyokuwa sehemu zingine. Lakini kwa hapa microbiolojia tunafanya uchunguzi wa vimelea kwa njia ya kuviotesha. Katika maana mtu anakuja na sampuli yake kama kawaida, alafu sisi tutaichukua ile sampuli, tunaenda tunaiotesha. Baada ya kuiotesha tutajua ni mdudu gani ambaye ameota kwenye ile sampuli, kama kweli mgonjwa alikuwa na maambukizi. Baada ya kuwa tumeshajua ni aina gani ya mdudu ambaye ameota, tuna utaratibu mwingine unapokuwa unafuata baada ya hapo wa kumsetia dawa, tunaita kuset dawa, ambayo tuna sisi inaweza kamuua. Kwa hiyo tunaweka dawa mbalimbali kwa yule mdudu ambayo zinaweza kamuua, alafu tutaangalia zile ambazo zimemuua mdudu, baadaye tutashirikiana na madaktari kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Kwa hiyo tunaweza kumwambia daktari, mdudu tuliyempata ni aina fulani, pia anaweza kuuliwa na dawa ya aina fulani. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tumemsaidia daktari na tunamsaidia mgonjwa pia kwa ajili ya kupona ugonjwa wake ambao umemsumbua kwa muda mrefu. Kwa uelewa wa haraka naweza nikatolea mfano kwa magonjwa kama almaarufu ya U.T.I yanaitwa magonjwa ya maambukizi kwenye njia ya mkojo. Sasa mtu anaweza kawa ameugua U.T.I kwa muda mrefu, alafu anatumia dawa tofauti tofauti, bado hajapata nafuu wala hajapona. Akifika hapa kwetu, daktari anaweza akamwombea hiki kipimo ambacho tumekianzisha hapa, kipimo cha culture. Kwa hiyo mgonjwa ataleta sampuli yake ya mkojo, sisi tutaipima, tutaotesha, baadaye tutaangalia dawa ambazo zimeua yule bakteria ambaye tumempata, alafu tutamshauri daktari kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa dawa ambayo itakuwa imemuua. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanasumbuliwa na U.T.I, labda wanaita U.T.I sugu mtaani, na actually sio U.T.I sugu, ila ni U.T.I ambayo inasababishwa na bakteria ambayo wana usugu wa dawa, wametengeneza usugu wa dawa. Lengo kubwa la kuanzisha hii idara, na kwanza nipende tu kushukuru uongozi wa hospitali umekuwa tunasema proactive. Baada tu ya sisi kutoa wazo, walishirikiana na sisi vizuri sana kwa haraka sana kuanzisha hii idara. Tumeanzisha kwa fedha za mapato ya ndani ya hospitali ambazo zilitoka hela zote kwa mara moja, tukanunua kila kitu, na tunafanya culture kwa kila aina ya sampuli, kuanzia damu, mkojo, haja kubwa, vimiminika mbalimbali vya mwili, usaha na kila aina ya sampuli ambayo unaifahamu. Kwa hiyo tumeanzisha hii ili kushirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kupambana na usugu wa dawa, kwa sababu mara ya kwanza matibabu yalikuwa yanafanyika kwa kutumia vipimo ambavyo vingesema tu kwamba mtu huyu ana viashiria vya maambukizi alafu atapewa dawa. Lakini kwa sasa hivi kwa kupitia hiki kipimo kipya ambacho tumekianzisha au hii idara mpya ambayo tumeianzisha, hatutaishia tu kusema mtu ana viashiria vya ugonjwa fulani alafu tukampa dawa. Tutaenda kujua huo ugonjwa umesababishwa na mdudu gani, Alafu tutajua pia huyo mdudu anaweza kuuliwa na dawa gani. Wito wangu kwa wananchi wa sasa wa kanda ya kusini ambako ndipo hospitali yetu ipo, huduma hii tayari serikali imeshaisogeza ipo. Kwa kazi ni kwao tu kuja kwa wingi hospitalini kwetu, waje waonwe na madaktari wetu, watatibiwa vizuri. Sampo zao zikija, sisi wataalamu tupo, tutafanya kazi vizuri, tutahakikisha wanatibiwa vizuri na kupata dawa ambazo zitawasaidia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia mtaalamu akielezea kuhusiana na kile ambacho kinafanyika ndani ya kitengo hiki, na pengine utapata nafasi ya kuweza kutembelea hapa kama utakuwa unasumbuliwa na chochote, unakaribishwa kuja kupata tiba katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kusini ambayo inapatikana Mitengo ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Kazi ni kubwa inafanyika, lakini pia tunaona hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa kusini wanapata huduma zilizo bora. Kwa kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, ili vazi lisikutishe kawaida. Asante.